Tuna ugeni pale, tuna viongozi ambao wamefika kumkaribisha Albabu ili aweze
Nenga, hongera, hongera kwa show nzuri. Hongera kwa show nzuri sana.
Asante, asante sana.
By the way, umeimprove sana. Dakika moja. Mike umewasha Taji.
Ni wakati wako hapa ndugu yangu.
Na ile.
Dakika moja, dakika moja. Tuko sawa.
Lakini pia ambayo inabidi itoke imepaki vibaya.
Taji, by the way, hongera sana Billnass kwa show nzuri sana. Nimeona sasa hivi una improvement kubwa sana kwenye performance ya show.
Kuna gari inabidi itoke imepaki vibaya, ni T 571
Siri ni nini?
Ni kujifunza. Hakuna mtu ambaye anazaliwa anajua kila kitu.
T 571 EFB.
Tunafanyia kazi makosa tunaambiwa, tunajifunza kwa wale ambao wako bora zaidi yetu au wana experience zaidi yetu.
Popote pale ambapo upo dereva, tunaomba usogeze hiyo gari kwa sababu kuna gari
Basi ni kujifunza tu kila siku ya.
Jana tulipata changamoto.
zinahitaji kutoka. T 571 EFB.
Vipi mli expect kupata ile nyomi baada ya ile changamoto?
Tuko na viongozi Albabu, tunaomba tuongoze kwa ajili ya kutusaidia.
Kwa sababu tunafahamu watu wa Tanga wana upendo na sisi. Watu wa Tanga hawajawahi kutuangusha kwa support. Ilitokea mvua, ni jambo ambalo liko nje ya uwezo wetu, liko nje ya uwezo wa wakazi wa Tanga. Tulitegemea hivi na zaidi ya hivi kwa sababu tunajua watu wa Tanga mara zote ni watu wenye upendo.
Sawa, okay. Swala la mwisho, kwenye video ya Totorimi, by the way inafanya vizuri sana. Lakini kuna uhusika wa mtoto, kwa nini hakutumika Naya na Naya tayari tunamfahamu kwenye mitandao ya kijamii? Kwa nini Naya hakukaa pale kwenye video?
Kwanza ratiba zake za shule, lakini pili mtoto aliigiza na amemzidi Naya umri kidogo, kwa hiyo Naya bado hajakuwa vizuri kwenye scene. Kwa hiyo tunajua Naya ana mashabiki wengi, ipo siku ataonekana kwenye music video, lakini bado hajakuwa mtu ambaye unaweza kumtengeneza kwenye set. Big shout out kwa mtoto ambaye amefanya, sababu alikuwa anapokea maelekezo na anafanya vile inavyopaswa.
Sawa.
Kiukweli Naya asingeweza kucheza karakta ya yule mtoto.
Ya mwisho kabisa, siku hizi umekuwa very harsh kwenye comment. Ni watu wanakuboa sana. We know you are very calm guy. What's happening today? Unakuwa harsh sana kwenye comment section ukiwa unajibu watu.
No, sijakuwa harsh. I'm just being nice na najaribu kufurahi na mashabiki zangu kwa sababu siamini kila anaandika comment mbaya kwamba ananichukia. Kuna watu wanaandika comment kwa ajili ya kufurahi na kujifurahisha, na mimi huwa najibu kwa ajili ya kufurahi na kujifurahisha. Sina kitu ambacho kinaweza kunifanya niwe harsh kwa mashabiki zangu, kwa sababu wao ndio wamenifanya mimi kuwa hapa nilipo na nawaheshimu. Ndio maana kila nikitoa kazi naweka kwenye platform ili wafikie wao, na nafanya kama hivi interview na nini wafikie wao, kwa sababu wao ndio mabosi zangu yeah.
Asante sana, asante. Thank you.
Hamtaki? Nataka kupanda mpaka huku. Mpaka huku. Turudi nyuma kidogo tu. Rudi nyuma kidogo tu. Waite hebu tutesti kidogo kama kweli sound imekaa vizuri. Tuachie kitu kidogo tu au vipi? Kidogo tu tuone kama vibe bado lipo. Au mmechoka? Mmechoka bado? Mmechoka bado? Watoto Tanga wana vibe. Waite hebu gusa kidogo tu hivi. Gusa kidogo tu. Gusa kidogo tu hivi. Tuko sawa?
Wote bado bado narusha chini, usianze kuruka juu. Kina bwana wote ruka, ruka, wote wote, namba tatu, namba tano, Tanga, ruka, kina banamba, kina banamba, olele, eiwena
Hamtaki? Nataka kupanda mpaka huku. Mpaka huku. Turudi nyuma kidogo tu. Rudi nyuma kidogo tu. Waite hebu tutesti kidogo kama kweli sound imekaa vizuri. Tuachie kitu kidogo tu au vipi? Kidogo tu tuone kama vibe bado lipo. Au mmechoka? Mmechoka bado? Mmechoka bado? Watoto Tanga wana vibe. Waite hebu gusa kidogo tu hivi. Gusa kidogo tu. Gusa kidogo tu hivi. Tuko sawa?
wote bado bado narusha chini, usianze kuruka juu.